Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadari yake alivyotuumba, ametuumba katika mpangilio wa kujifundisha. Ukihitaji kujifundisha, basi hata wewe mwenyewe unawezekana ukajiangalia na ukajifundisha na ukatambua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akasema wa fi anfusikum aya. Hata sisi wenyewe katika nafsi ya kuumbwa kwetu sisi kuna dalili ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi ninahitaji tuanzie hapo kwanza, tutizame uwezo wa Mwenyezi Mungu, uwezo ambao ndio unapelekea kutengeneza familia, uwezo ambao utapelekea kutunza familia. Hatimaye familia ile itakuwa hali ya kuwa inajitambua thamani yake, umuhimu wake, ye ni nani, anatoka wapi, anaelekea wapi. Nianze pale sisi wanadamu tunapokuwa katika matumbo ya mama. Bila shaka kila mmoja amepitia hilo. Tupo katika tumbo la mama. Allah kwa ufundi wake, wakati tupo katika tumbo la mama, alifanya kitu ambacho kina mfumo kama wa huu waya, umeenda umechomekwa katika moto. Kupitia mawasiliano haya, chombo chetu kinasoma na kinafanya kazi. Sasa sisi wakati tupo katika matumbo ya mama, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka mawasiliano kati yetu sisi na mama yetu kupitia uzi wa kitovu ambao unaitwa asur. Uzi ule ukiachia kazi zake nyingine, moja ya kazi yake ni kuleta mawasiliano kati ya mtoto na mama. Mama kupitia mtoto wake na mtoto kupitia mama, kunakuwa na mawasiliano ya kihisia. Kwa maana wakati wewe uko mjamzito, wakati mimi nipo katika tumbo la mama, iwapo mama alipatwa kero ndani ya nafsi yake, basi kupitia mawasiliano yale ya kihisia, mimi tumboni huwa ninapata tabu kutokana na hali ile. Mama huwa anapoumia na mawazo na kichwa, anapotafakari kitu, mtoto katika tumbo huwa anapata tabu, anaathirika na maumivu ambayo anayapitia mama. Iwapo katika kipindi kile mama akakutwa na jambo zito lolote kupitia mumewe ambao ndio baba, mama maumivu anayoyapata, anayoumia yeye na mtoto huwa yanamfika kupitia mawasiliano yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaunganisha kupitia ule uzi wa kitovu ambao ni asuli. Kwa maana nyingine, baba atakapokuwa amemfanyia ukatili wa aina yoyote mama, akiumia, basi na mtoto huwa anapatwa na maumivu. Lakini baba atakapokuwa amefanya mambo ya furaha yoyote kwa mama, basi mtoto yule huwa anapatwa na hisia za furaha kupitia mawasiliano ambayo anayapokea kwa mama yake. Uzi ule ambao Mwenyezi Mungu ameunganisha ni kiungo muhimu sana cha mawasiliano kati ya mama na mtoto wake, lakini kadhalika kati ya baba na mama. Baba anapokuwa amerudi nyumbani na akamfanyia ihsani mama wakati mjamzito, ile furaha anayoipata mama kwa kipindi hicho, mtoto naye huwa anafurahika kihisia kupitia mawasiliano ambayo yapo kati ya mtoto na mama. Kwa maana hiyo, ili tupate kutengeneza familia, tunahitajika kwanza tutengeneze hisia za mtoto wakati yupo tumboni.
Huruma yako kwa mama wakati mjamzito, mtoto huwa anaona kwamba baba ana huruma kihisia, kwamba huyu ni baba na ana huruma kwa mama. Familia inaanza kutengenezeka kihuruma wakati wewe ukiwa mjamzito katika tumbo la mama. Hatimaye mtoto huyu akisha kuzaliwa, yale mapenzi unayoyafanya kati yako wewe na mtoto baba, kati ya mama na mtoto, mtoto huona kuwa mimi ninapendwa katika familia. Lakini si hilo tu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake akajalia maziwa ya kunyonya mtoto akayaweka kifuani, sehemu ambayo ndio kuna moyo wa mwanadamu. Maana yake mtoto wakati ananyonya maziwa ya mama, ananyonya upendo wa mama yake mzazi. Lakini bado kuna hisia zile za kuwaza, kutafakari, kuona wakati tayari ameshatoka. Wakati mtoto huyu tunamuandaa kesho, kesho kutwa na yeye aje kuwa baba, aweje kuwa mama, anaona upendo na furaha inayopatikana kwa wazazi wake, basi naye husoma kupitia hayo tokea akiwa tumboni. Tumboni alisoma kihisia, leo anasoma kwa kuona kwamba baba ana huruma kwa mama, baba anamfanyia ukatili mama, mama hamuheshimu baba. Zile yale mawazo, fikra zile anashuhudilia kwa macho yake.
Disconnected.
Hatimaye mtoto amekuwa. Baada ya kukua na kutafakari sasa awe baba awe mama, anatafutiwa mke au mume ambaye atakayekuja kumuoa. Tunahitaji tuitengeneze familia kupitia mtoto yule ambaye amepata malezi. Inategemea malezi gani ameyapata. Kama tokea yuko tumboni alipata huruma kwa baba na mama, ataendelea kuwa mke bora au mume bora kutokana na kile ambacho amekipata kihisia kwa baba na mama. Kadhalika, baada ya kutoka kwake aliona vitendo gani kwa baba na mama, lile litamfanya atengenezeke kuwa mke bora au mume bora. Baada ya kuwa ametafutiwa mume na mke, hapa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kutengeneza misingi bora na ndoa bora ambayo ndiyo inayojenga familia bora. Moja ya kitu ambacho tunahitaji tujifundishe kupitia Qur'ani tukufu, moja ya sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia sisi wanadamu ni ile sura maarufu inayoitwa Suratu Al-Mujadila. Sura hii ni miongoni mwa sura ambayo sababu ya kuteremka kwake iliteremka kupitia mama. Mama huyu alikuwa anaitwa Khawla bintu Thalaba. Mumewe alikuwa anaitwa Ausi ibn Samit. Baba huyu na mama huyu ambao wameishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameishi wakiwa ni mke na mumewe. Baada ya kutokea yaliyotokea, kama vile maisha yetu mimi na wewe yalivyo, huwa yanatokea jambo hatimaye tukakosana Kiswahili. Kadhalika hali hiyo ilitokea kati ya Ausi ibn Samit. Na wakati inatokea hali hiyo, tayari walikuwa tayari wameshakuwa na watoto, wameshazaa watoto. Baba alimtamkia mkewe, anti alayya ka dhahri ummi. Jambo hili, tamko hili kwa zama hizo kabla ya Uislamu ilikuwa ni talaka. Mama katamkiwa tamko hili, hatimaye baba amejirudi nafsi yake, akasema hapana, siwezi kumwacha mke wangu. Akarudi akiwa anamtaka mkewe.
Mama alipoambiwa akasema, hapana, siwezi kukubali mpaka nimuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu lile tamko uliyotamka. Mwanzo ilikuwa talaka, lakini sasa kuna Uislamu. Je, hukumu ya Uislamu kuhusiana na tamko hili, Uislamu unasemaje? Hatimaye mama alifunga safari kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka ajue hukumu ya tamko aliloambiwa. Na kimoja ambacho tunapaswa kujifundisha, taatu zauji lahu hudud, kumtii mume kuna mipaka. Si kila jambo anatiiwa, japo kuwa ni lazima kwa mama amtii mumewe, lakini sio kwenye maasi. Anahitajika innama taatu fil ma'ruf, taa inahitaji isimame katika mambo mema, isisimame katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kadhalika, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa kumtii kiumbe katika kumwasi aliyeumba. Ni lazima taa isimame katika mambo mema. Kwa hiyo iwapo baba anakulazimisha jambo, jambo lile ndani yake kuna kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haipasi kumtii, na wala hauambiwi kuwa umevunja sheria, bali ndio umefuata sheria katika kutokumtii. Kwa hiyo mama alikataa kukutana na baba kwa sababu amemtamkia tamko, asili ya tamko hilo ni talaka. Akafunga safari kwenda kwa Mtume kwa ajili ya kumuuliza, na hatimaye Mtume akamfika. Na wapo watu wa historia wanasema inawezekana mama huyu hakumfika katika siku moja, inawezekana alipata tabu ya kufika labda siku ya kwanza, ya pili, hakumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatimaye alimfika. Na baada ya kumfika alimwambia kuhusiana na kesi iliyopo kati yake yeye na mumewe Ausi ibn Samit, kuwa amenitamkia mimi ni sawa sawa na mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa sababu bado hajapata majibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma araki illa qad haramti alayhi, akamwambia sioni isipokuwa umeshakuwa haramu kwake tu. Yani jibu la Mtume la awali ndio hilo. Pamoja na kuulizwa tena, Mtume alijibu hilo hilo, ma araki illa qad haramti alayhi, sioni isipokuwa umeshakuwa haramu kwake. Mama huyu alilishikilia jambo lake hilo la kuhitaji apate majibu yale ambayo yatamridhisha. Manake kama vile labda jibu alikuwa analo analolitamani yeye ndio jiwe hilo. Hili jibu la kuwa ni haramu mumewe kwake tena halijamridhisha. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, Ausi ibn Samit akala shababi, ameutumia ujana wangu, amenioa mimi nikiwa kijana, akautumia ujana wangu. Wanathartu lahu batni, lakini kadhalika watoto nimemaliza kwake, nimezaa naye watoto nimemaliza, sitarajii tena kuzaa hapa nilipo. Leo majibu haya ya kuwa eti ndiyo haramu kwake yeye yananipa uchungu, hayaniridhishi. Allahumma ashku ilaika bathi, e Mwenyezi Mungu, nashtakia kwako wewe huzuni yangu ya kutengana na mume wangu. Kitu ambacho tunahitaji kujifundisha, mama huyu pamoja na kuwa pale katika nyumba ya Mtume yupo Bibi Aisha, yupo Abu Bakari Siddiqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kumuonyesha kumwamini mapema sana, lakini katika jumla ya tabia na akhlaki ya mama huyu ilivyokuwa mzuri katika kutaka kutengeneza familia yake iliyokuwa imethibiti vizuri, familia ambayo itakayokuwa imesimama sawa sawa, Hakuweza kumsimulia Bibi Aisha japokuwa alikuwa ni mwanamke mwenziwe. Kadhalika hakuweza kuthubutu kwenda kwa Abu Bakari Siddiq au labda kwa Umar au kwa Ali, nende nikamsimulie tatizo nilokuwa nalo. Pamoja na kuwa majibu yalikuja hivi, hakupata majibu haraka, lakini hakufunga safari kwenda kwa mtu yoyote isiyokuwa yule yule aliyomlenga, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu ambacho tunahitaji tujifundishe kina mama, pindi pale tunapokuwa na mizozano na makosano kati yetu sisi na wababa, kati yetu sisi na waume zetu, tuna migongano, basi migongano ile ni lazima iwe siri kati yetu, na tunayemkusudia ni awe yule yule tunayemlenga. Tunafunga safari kwenda kwa shekhe, basi safari ile iishie kwa shekhe tu, isiwe umemkuta katibu umemsimulia, umemkuta ustadhi nje umemsimulia, jirani yako umemsimulia. Ile tatizo yenu, kadhia yenu, kesi yenu kati yako wewe na mume ni iwe siri kati yenu. Mama huyu ndio kitu ambacho anachotufundisha. Ndio maana hakumsimulia Bibi Aisha tatizo liliopo kati yake yeye na mumewe, bali alimlenga yule yule Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hilo ametuthibitishia Bibi Aisha radhiallahu anha katika hadithi ambayo ameeleza Imam Bukhari. Bibi Aisha anasema, alhamdulillah alladhi wasaa sam'uhu al-aswat. Kwanza Bibi Aisha ameanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu ni mkunjufu sana wa kusikia, hakimpiti kitu Mwenyezi Mungu, hata kama yale ambayo unosema ndani ya moyo Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu. Anasema Bibi Aisha, laqad ja'at almujadila, hakika alikuja mama yule ambayo tumemtaja jina awali hapo, Khawla bintu Thalaba, alikuja ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tukallimuhu, amekuja akiwa anamuongelesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana bijanibil bait, na hali ya kuwa mimi nipo pembezoni mwa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ma asma'u ma taqul, nilikuwa sisikia anachokisema kitu gani. Ipo riwaya nyingine kwamba anasema lilikuwa moja napata, mengine ananipita, nilikuwa sisikii. Kitu ambacho anatufundisha mama huyu ni ile siri, yani ile kesi kati yake yeye na mumewe, alitamani na alipenda iishie kwa wenyewe, asipayuke njiani. Anatufundisha mama kuwa pindi tunapokuwa tumekosana ndani ya majumba, basi yale matatizo yetu yabaki kuwa ya kwetu wenyewe kati ya mke na mume, ili tupate kutizama ile thamani ya ndoa ambayo ndiyo inatengeneza familia iliyokuwa bora. Thamani ya ndoa ndiyo inatengeneza mke bora. Thamani ya ndoa ndiyo inayotengeneza akina baba waliokuwa bora. Mama anatizama ile thamani ya ndoa. Lakini si hilo tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumweleza hayo, mama alieleza mambo mawili ambayo yalikuwa mazito zaidi. La kwanza, mama alimwambia Ausi ibn Samit, nimezaa naye na watoto naye, imdhamamtu ilaihi, iwapo watoto nitakuwa nimemwachia Ausi ibn Samit, mimi nikaondoka nyumbani, kama tunavyofanya akina mama wa sasa. Leo hii tu hapo kitamkiwa, leo hii mbio pamoja na watoto wako. Sasa anasema mama huyu, iwapo watoto nitamwachia yeye Ausi ibn Samit, mimi nikarudi nyumbani, kwa maana nimeachika Mtume sallallahu alaihi wasallama, watoto wale dhau, watoto watapotea, watakosa mtizamaji, baba hashindi nyumbani. Mama huyu anatuonyesha athari ya kuto kutengeneza watoto machokoraa mitaani, watoto ambao watakuwa hawajulikani wameshinda wapi, walala wapi, wamekula wapi, mpaka arudi baba saa 4 ndo anauliza mtoto wangu fulani yuko wapi, mpaka anakuja baba au familia kuamka, mtoto anamkuta ameshaharibikiwa kwa miaka 3 nyuma. Haiwezekani tena kumrekebisha na kumrudisha katika mstari kwa sababu tayari ameshaathirika.
Sasa mama anasema iwapo nitamwachia watoto, basi watoto hawa watakuwa wamepotea. Wa indhamamtu ilayya, na iwapo nitawachukua watoto niondoke nao nyumbani, watoto hawa jau, wataathirika kwa njaa. Nyumbani sisi kule hali zetu sio nyepesi, lakini hata kama kuna hali nyepesi, kile kitendo cha kuwa mama umeondoka na watoto, basi watoto huwa wana hali fulani ya athari ambayo inawakuta. Mama anatuonyesha thamani ya kuishi baba na mama kwa pamoja, kulea watoto ili kutengeneza familia iliyokuwa bora, familia ambayo itakuwa inajitambua kwa ni akina nani, tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Na familia hii basi kwa kujitambua kwao walianza kuitengeneza toka akiwa mtoto yuko tumboni, kama nilivyotanguliza maneno. Mapenzi yale kwa watoto walianza kuyaonyesha toka mtoto hajazaliwa. Alipata hisia ya kuwa baba anamthamini mama, anampenda mama, manake anatamani embe analetewa, anatamani chungwa anapata, mtoto anapata hisia hizo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya maneno haya ya mama huyu ambaye anaonyesha manunguniko ya kutokukubali kuachana na mumewe kiurahisi, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Mwenyezi Mungu anasema hakika hakika amesikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno ya mama ambaye unajadiliana naye wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mume. Jibrilu kushuka kwake na aya hizi halikuwa jambo dogo, lilikuwa ni jambo kubwa ambalo liliibua thamani ya mama huyu na liliibua thamani ya baba huyu katika jamii. Yaani jamii wakatambua kumbe kuna Khawla bintu Thalaba ni mama muhimu sana. Jamii ilitambua kuna Aus ibn Samit ni mtu muhimu sana. Qur'ani inashuka kwa sababu ya mama, tena kwa kadhia ya ndoa tu. Manake ni kuonyesha umuhimu wa thamani ya ndoa ambayo ndiyo chanzo cha kutengeneza familia iliyokuwa bora. Moja ya mambo ambayo tunahitaji tujifundishe kupitia mama huyu na hii sura, mwanzo wa hii sura ambayo imeteremka, ni ile al-akhlaqu fi qadiyati. Kwanza tabia mzuri, ile tabia mzuri katika kesi. Mnapokuwa na kesi na mumeo au kesi na mkeo, muwe na tabia mzuri. Isiwe mama mkwe umemsimulia, kaja shemeji umemsimulia, kaja baba mdogo umemsimulia, nyumbani kwenu tena ndo usiseme huko, yamejaa mabaya ya mumeo matupu. Mama anatuonyesha hilo halipo katika maisha ya ndoa, bali maisha ya ndoa kesi ile hupelekewa anayehusika peke yake, kisha yeye ndo akatoa maamuzi yeye kama yeye, kisha mkaridhia, mkarudi nyumbani, maisha yakaendelea, kwa sababu ndoa ni ibada na ndoa ni kitu muhimu katika jamii ambacho ndicho kinachotengeneza mamama bora, kinachotengeneza mababa bora, ambao ndio familia ya kesho na ndio viongozi wetu wa kesho. Viongozi wale wa kesho wanahitajika watengenezwe leo, watengenezwe viongozi wenye huruma, viongozi wenye upendo, wanaojifahamu, wanaojielewa. Yale maandalizi ya kesho huwa yanafanyika leo. La pili ambalo mama huyu anatuonyesha kupitia maneno haya ya Allah yaliyoteremka kwa sababu yao, ardhul amri ala sahibi ilmin wa hikma, kupeleka jambo lako kwa mtu ambaye ana elimu na busara. Tuna matatizo humu mitaani kwetu ya kwenda kumshauri mtu ambaye hajaoa na wala hajui masala ya ndoa, au mtu ambaye hajaolewa na wala hataki kuolewa na wala hajui umuhimu wa ndoa, alafu wewe ukaenda ukamshauri, mume wangu mimi ananifanyia hivi, yeye atakwambia si uachike tu, kuna kupanga biashara barabarani, mwenzio mimi napata hela kama nini. Hai, hii ndio itakuwa kauli yake, kwa sababu thamani ya ndoa haitambui, umuhimu wa ndoa haujui.
Kwa hiyo hakikisha unapokuwa na tatizo lipeleke kwa mtu ambaye mjuzi na ana busara katika kuhukumu lile jambo lenu. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo tunahitajika tujifundishe, ahamiyatul israi fi hilli mushkilat, umuhimu wa kuharakisha katika kutanzua matatizo. Pale tunapokuwa tumepatwa na matatizo, basi tuwe wenye uharaka wa kuyatanzua, kuyatafutia suluhu yake mapema, pasi na ya kukomaa nayo kwa muda mrefu. Yakikomaa yale hutengeneza hasadi, yakikomaa yale mahasidi hupata fursa ya kupenya pale wakaingiza yao. Na wewe toka siku hizo anakunyanyasa, uachani nayo, kisa nini? Kumbe wewe hujaongea siku mbili tatu na huyo mumeo. Yeye suluhisho lake akasema na wewe na huna akakuachi tu kaenda kufanya yako, yeye ndio suluhu yake. Sasa huyu ni hasidi, anakuwa amepata fursa kutokana na nyinyi kuchelewa kuto kusuluhisha lile tatizo lenu mapema. Jambo la tatu ambalo tunahitaji kujifundisha ni ile ihtimamu lislami biqadaya almar'a, umuhimu wa mwanamke katika kushughulikia kesi zao, yani umuhimu wa Uislamu katika kushughulikia kesi za wanawake. Yani Uislamu umejipa jambo la kusuluhisha kesi za akina mama limelipa kipaumbele, haswa likiwa ni swala la ndoa. Basi litakapotokea tu ni muhimu haraka mno kulitengeneza lile jambo. Kisha jambo ambalo tunajifundisha katika aya hizi za mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha irshad, anatuonyesha mwongozo fi kaifiyati tasarrufi inda hululi almashakil, namna pale tutakapofikwa na matatizo tutumie njia gani kuyatengeneza, njia gani tutumie, tufanye jambo gani, tuende wapi, ili mradi tupate kutengeneza. Kwa sababu watu wamekubaliana, wanasema huduthul mushkilati fi amri zawaji amrun adi, kutokea matatizo katika masala ya ndoa ni jambo la kawaida, yani ni jambo ambalo halikwepeki. Kisichokuwa cha kawaida ni kule kudumu wiki, siku tatu, siku nne hamuongei na ya kuwa wewe ni mke na mume, hilo ndio tatizo. Lakini nafsi ya kuwa imetokea mkukosana Kiswahili, kukosea hili na hili, hayo ni maumbile, hakuna mkamilifu. Alkamalu lillah, mkamilifu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna mapungufu, hata kama njiani ukimuona anavutia yukoje, lakini tambua kuwa ana kasoro yake, kwa sababu yeye ni binadamu. Lakini kinachohitajika wewe ni kutengeneza lile tatizo tu, kupambana nalo na hatimaye tatizo lile kukaa sawa. Na hilo anatuthibitishia Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anasema jaa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam baita Fatima. Ali, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kwenye nyumba ya Fatima. Falam yajid Aliya fil bait, hakumkuta Ali pale nyumbani. Alipofika nyumbani pale kwa Fatima, Fatima ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aliyu ni mkwewe, amewaozesha. Sasa safari moja ikatokea akaja pale Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale, falam yajid Aliya, Ali hakumkuta nyumbani, na muda kikanuni ulikuwa sio wa kukosekana Ali nyumbani, na sio Ali tu, bali awe baba awe mama, kama nyumbani ni kuzuri, si jambo rahisi wewe ukosekane nyumbani na hajakuwa kuna furaha nyumbani, unaenda wapi? Sasa Ali hakukutwa pale nyumbani. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akauliza, aina ibnu ammik, yuko wapi huyu mtoto wa ammi yako? Anamkusudia Ali ibn Abi Talib. Faqalat Fatima, akasema hadatha baini wa bainahu shay'un faghadabani fakharaj, kimetokea kati yangu mimi na yeye jambo, kwa hiyo kasirisha akatoka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liinsani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia mtu ambaye alifuatana naye, undhur ainahu, yuko wapi? Angalia yuko wapi bwana yule. Akatoka kwenda kumtafuta Ali, amelala sehemu gani au yupo sehemu gani? Fajaa Akaja yule bwana aliyotumwa akasema huwa raqidun fil masjid, akasema amelala msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwenda msikitini, akamkuta wa huwa muttaji'un, akamkuta hali ya kuwa amelala Ali ibn Abi Talib, wa qad saqata ridauhu, na hali ya kuwa kishali chake kimedondoka chini, wa asabahu turab, na amepatwa na mchanga. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa kama msikiti yetu wala madarasa zetu. Ni msikiti ambao unaguswa na mchanga, hauna kapeti, hauna bisati. Sasa amelala, usingizi umemchukua kiasi kwamba kishali kile alichokuwa amejilazia kimedondoka na amepatwa na mchanga sehemu za shavuni kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallama, faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yamsahuhu, Mtume akawa anamfutafuta mchanga, wa yaqul qum ya aba turabi, qum ya aba turabi, anamwambia simama ewe baba wa mchanga, simama ewe baba wa mchanga. Yani anamkusudia Ali ibn Abi Talib. Katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, miongoni mwa vitu ambavyo tunahitaji tujifundishe, kwanza ni ile adabu ya Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana ni adabu ambayo muhimu kuitambua sana na ambayo imekosekana ndani ya jamii yetu. Pamoja na kuwa Mtume ni baba yake na amefika pale, Mtume amehisi kuwa kuna jambo, lakini Fatima hakuthubutu kumwambia tumegombana na jambo lenyewe kadha kadha, kaniambia kadha na kadha, ndio maana hapa akatoka hayupo, sijui tena yuko wapi. Kamwambia tu hadatha baini wa bainahu shay'un faghadabani fakharaj. Basi hii ni adabu muhimu sana, pamoja na kuwa aliyokuja ni baba mzazi, lakini hakuhitajika kwa muda huo watambue kilichotokea, hakumtambulisha kuna jambo gani, jambo ambalo inawezekana mimi na wewe hatuliwezi. Sisi si baba mzazi tu, jirani atapata habari siku hiyo hiyo kama kuna jambo gani ndani ya nyumba. Si jirani tu, akija ndugu ndo atakoma hayo maelezo yake. Sikwambii huyo ndugu, sikwambii uko nyumbani, zishapigwa simu 5 6 kuelezwa leo mume wangu alichonifanya, na wakati huo hataitwa mume wangu, ataitwa baba fulani alichonifanya leo kadha na kadha, na kule itapigwa simu utaambiwa rudi sasa hivi. Kwa hiyo kwanza ni ile adabu ya Fatima. Falam tufshi sirra, hakudhihirisha ile siri ambayo waliokuwa wamegombana wala lile tatizo lililotokea kati yao. Fatima anatambua thamani ya ndoa. Fatima anatambua thamani ya kutengeneza familia, tayari ameshakuwa ni mumewe. Walam tukhbir sababan nizai, na hakumweleza sababu aliyogombana, hakumwambia, japokuwa aliyokuja ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni baba yake mzazi, lakini hakumwambia. Hilo la kwanza ambalo tunapaswa kujifundisha. Kisha aliposema faghadhabani nafsi, anasema kwa amenikasirisha. Hadha amru tabi'iyun. Jamani, tunapasa tutambue kwamba hii ndiyo jambo la kimaumbile lilivyo hivi. Anna kulla almutanazi'aini, kila tunapopata waliogombana wawili, kikawaida yas'a liraf'i laumi anhu, kikanuni huwa anaondosha lawama kwake, si mkosaji bali alokosa fulani. Na ndio maana kuna umuhimu utakapokuwa umeletewa kesi za waliogombana wawili, ni lazima uwasikilize wote kwa pamoja, upate maelezo ya wote wawili kwa tatizo liko wapi, alafu we msikilizaji ambao ndio umeingia watatu utambue tatizo liko wapi. Lakini ukimsikiliza mmoja, kikawaida huwa anasema kwa mujibu wa vile anavyofahamu yeye na anavyotaka yeye kuwa fulani ndiyo aonekanike aliyokosea na wala sio mie. Kisha alalaqatu zawjia, mahusiano ya mke na mume, tahtaju ila hululin saria, yanahitajika suluhisho la haraka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika na alipoona mazingira kuwa hapa mazingira hayaeleweki, sio ya kawaida, na maelezo ameshapata kuna jambo, muda ule ule alisema muangalie yuko wapi ili nionane nayo nipate kujua kuna jambo gani. Na alipoonana nayo akalimaliza halan, Muda ule ule. Hakusema kwamba eti subiri aje na mjomba wako, sijui aje na shangazi yako, sijui tumsubiri na fulani. Hapana, muda ule ule alihakikisha kwamba jambo lile linatengenezwa. Kwa hiyo umuhimu wa kutengeneza kesi kwa haraka pasi na kuchelewa, hili ndio jambo ambalo linahitajika katika mipango yetu sisi wanadamu tunavyoishi. Na iwapo tutakuwa tumechelewesha kusuluhisha kesi za ndoa, yubaidu baina alqulubi, ule ugomvi unazitenganisha nyoyo kwa muda mrefu. Huyu anaishi akiwa na kinyongo na huyu anaishi akiwa na kinyongo, anamchukia mumewe. Sasa kule kupelekea kinyongo kikikaa kwa muda mrefu huzalika chuki. Bora ningemkubali mume wa yule wa zamani, bora ningemkubali mchumba alikuja fulani mimi, lakini nilimkataa nikakubali. Yani huwa kunazaa sasa mawazo mengine, mawazo ambayo yanapelekea wewe kuishi nayo yule vibaya, kukosa huruma naye, kukosa kuwa na tawafuku bainakuma, tena mahusiano yanakuwa yamevunjika. Kwa hiyo ni lazima tuwe na kanuni ya kuharakisha kusuluhisha ndoa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga safari yeye, alipoambiwa kuna jambo akamtuma mtu, mtizame yuko wapi, akafunga safari yeye kumtafuta kwenda kwa Ali ibn Abi Talib. Hapa tunajifundisha tawadhu nabii sallallahu alaihi wasallam, annahu dhahaba ilayhi, yeye mwenyewe binafsi alienda. Kwa hiyo baba mkwe, mama mkwe, iwapo ukisikia kuwa watoto wako wamekosana, usisubiri mpaka uwaite. Vijana wa sasa hawatokuja. Funga safari wewe mama mkwe, nenda huko huko. Funga safari wewe baba mkwe, nenda huko huko. Na huo sio udhalilifu, bali ni kanuni tu na kutambua tu wewe kuwa mimi natambua thamani ya ndoa kulikoni hawa vijana. Funga safari, nenda katizame wana tatizo gani, kaulize, tengeneza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaona umuhimu wa baba wakwe kuvamia katika nyumba za watoto wao, tena pasi na taarifa. Maana ukipeleka taarifa inawezekana utawakuta wametulia vizuri, hata huwajui kama wamegombana. Lakini ukiingia ghafla mazingira ya pale utatambua kwamba hapa hakuko salama, kuna matatizo, na yale matatizo utakuwa umeyashughulikia ndani ya muda. Kwa hiyo baba wakwe, mama wakwe, tuwe na kanuni ya kuwatembelea watoto wetu, sio toka siku tulowaozesha hatujui wanaishi vipi, wanaishi wapi. Wakikupigia simu wewe unaona kama wanataka kuomba, kumbe vile wamekwama, hawajui waanzie wapi, watatue lipi, wamekwama, bado wadogo, bado vijana. Changamoto za ujana ni kubwa sana. Kwa hiyo inahitajika baba wakwe na mama wakwe tuwe na kanuni ya kuwatembelea vijana wetu. Kisha lengine ambalo tumeliona katika hadithi hii, kishari cha Ali ibn Abi Talib, kile kitambaa chake ambacho mwenyewe alikuwa amejihifadhia kilidondoka. Akina mama, tambueni umuhimu wa akina baba kuwalaza majumbani badala ya kuwakorofisha na kwenda kulala misikitini au kwenda kulala sehemu nyingine. Mtambue kuwa na hali ya udhalilifu huwa inawakuta. Hapa leo kimedondoka kishari, lakini inawezekana mwingine atakavyolala yanamkuta mengi ya kumkuta, ambayo yale ile hali inomkuta ni kutokana na wewe mama umeisababisha hakulala nyumbani. Angelala nyumbani ungeendelea kuitambua kasoro ile kama wewe mke ukatambua mume wangu akilala ana kasoro kadhaa, mwingine udenda na mengineo ambayo wewe unafahamu. Tafakari, wewe unafahamu mengi tu ambayo yanaweza kujitokeza wakati wa kulala, hali ambayo mume mwenyewe hapendi watu waione, lakini kwa sababu nyumbani mazingira hayakuruhusu alale, ameenda kulala sehemu sio, hali ile wataitambua watu baki kwamba kumbe bwana fulani akilala anakuwa hivi, bwana fulani akilala humtokea haya. Lakini kumbe kama ungetengeneza sitara ile nyumbani, ingeendelea aibu ile kuwa ya kwako wewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu haswa ni yule mbora kwa familia yake nyumbani. Wa ana khairukum li ahli, nami ni mbora wenu kwa familia yangu. Familia zangu naziangalia, nazichunga, nazijali, nazipenda. Haya ni maisha ambayo yanapelekea kutengeneza kizazi kilichokuwa bora, kizazi ambacho kitakuwa kimeelimishwa na mama kuswali, kitaelimishwa kwamba hii ni Ramadhani leo funga, kitaelimishwa saa hizi unaenda wapi, nenda madarasa, kitaelimishwa kuwa mchezo huu haufai. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhitaji tuwaamrishe watoto kuswali wakiwa na miaka 7. Baba hashindi nyumbani, atatambuaje vipindi vilivyompita kuwa mtoto aliswali?
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yansahu wala yuannif. Mtume alikuwa anatoa nasaha kwa mkewe, lakini hatumii lugha ngumu katika kutoa nasaha. Maisha yalikuwa mepesi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayo anathibitisha Bibi Aisha katika hadithi ambayo ameeleza Imam Bukhari. Bibi Aisha anasema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa ninaoga pamoja mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, min ina'in baini wa bainahu, tulikuwa tukioga kwenye chombo kimoja ambacho kipo kati yangu mimi na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye anachota Mtume, nami ninachota. Wakati mwingine ninamwambia Mtume, dali dali, niachie niachie hayo niachie. Hii ni hatua kubwa sana ya mapenzi ambayo yanapelekea mpaka watu wakatamani kuoga pamoja, wakawa wanaoga pamoja. Ni kitu ambacho kinatengeneza mapenzi ndani ya nyumba. Mapenzi yale yatahamia kwenda kwa watoto, watoto wale watakuwa na usikivu, watoto wale watakuwa na huruma. Hatimaye tutakuja kutengeneza viongozi waliokuwa bora, viongozi ambao kadhalika wanao wenye huruma. Nimalize, nadhani utakuwa muda umeisha. Nimalize kwa nasaha, nasaha ambazo hizi nahitaji nielekeze kwa akina mama. La kwanza kabisa, nasaha ya kwanza, alaiki bilhudui, jilazimishe kuwa mpole. Lahdhata ghadabihi, pale kipindi mwanamume anapokuwa amekasirika. Mwanamume anapokuwa amekasirika, jilazimishe kuwa mpole. Wala tanami, na wala hakikisha usipatwe na usingizi, illa wa huwa radhin an, isipokuwa hali ya kuwa mwanamume ameridhia. Mwanamke yeyote atakayekuwa amelala hali ya kuwa mumewe amekasirika, wanamlaani malaika mpaka kuna kucha. Sasa hakikisha kuwa unatafuta suluhisho la lile jambo halan, usililaze ili ukapata laana ya malaika. Hilo la kwanza. La pili, hebu jihisi raha na mapenzi fi irtidai malabisi muayyana, katika mumeo kuvaa nguo maalum. Onyesha kuwa nguo fulani mume wangu inakupendeza, nguo fulani nzuri, nguo fulani kadha. Haya ni mambo ambayo baba yatamvuta kwako wewe. Baba atahisi kuwa mkewe unamjali, baba atahisi kuwa mke wangu ananipenda. La tatu, ibtaidi anil jidali, jiepushe sana kutengeneza mijadala mijadala, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, wal israri ala rai, na kung'ang'ania wazo ambalo unalihitaji. Unasema nitaenda katika shughuli fulani, lazima unahitaji uende. Hautosikia, hautokubali eti lazima niende kwa vile umesema uende. Jiepushe sana na kung'ang'ania rai moja ambayo wewe mwenyewe unahitaji ipite. Wakati mwingine ukishauriwa, kubali kwamba hili basi linawezekana. Lingine ambalo linahitaji mwanamama alitambue, kuni arusan kulla lailati, jitahidi sana kuwa harusi mpya kila siku. Sio baba anauona wanja siku ambayo wewe unaenda kwenye shughuli kwa mjomba. Baba anakuona wewe ule umejitengeneza kwa sababu unaenda kwenye hafla fulani. Jitahidi kila usiku kuwa mke harusi mpya, yani baba avute hisia haswa za kuona leo mke wangu kapendeza. Hivi ni vitu ambavyo vinatengeneza mapenzi katika maisha ya ndoa. Lengine, jadidi fi wadhi asafi albayt, jitahidi sana kutengeneza, kupangilia fenicha za chumba. Sio fenicha tu, kama huna basi hata usafi. Leo baba kakuta shuka imetandikwa safi, imewekwa, kakuta ua safi katika shuka. Wakati huo akirudi atajibwaga kitandani, lakini anakuta shuka tokea ilipotandikwa jana ina vitu vyote vimekusanywa pale pale na kila kitu na neti. Hawezi baba kuwa na upendo wa kile kitanda. Upendo unaanzia pale, kwa wakati huo amerudi, atafikia pale, maongezi yataendelea pale, wewe ndio utamuinua, hebu nenda kwanza kafanye jambo fulani, kwa sababu kitandani kwanza kumeanza kumvutia, na akikutizama wewe anakukuta ni harusi mpya, sio yule tena wa mwaka jana. Lengine ambalo tunahitaji tulichunge akina mama, hafidhi ala asrari bait, chunga sana siri za nyumba yako. Ulichokula ni cha kwako wewe na mumeo, Sio mlichokula ni tangazo, mimi sijakula toka kipindi fulani hicho. Hiyo ni aibu kwenu nyinyi, sio kwake yeye tu. Basi baba fulani kila siku yeye mboga anaoipenda fulani, achana nalo, sio ya kwao hayo, bali wewe utakacholetewa hakikisha kuwa ndicho alichopata mumeo, na thamini hicho, kijali hicho, tambua kuwa ni jambo muhimu sana. Lengine, la tuqaddimi shakwa. Si baba ameingia tu na kuanza kumwambia leo mwanao kafanya jambo fulani, jambo fulani, kafika tu, au inda qiyamihi minan naumi, au anaamka usingizini, la kwanza tu anapokea kesi. Au baba inawezekana umemwandalia chakula, yani pale kumwekea chakula wewe ndio ukaona na muda ule ule wa kumpa kesi. Leo mwanao unajua alichokifanya baba, hali hiyo itampelekea na hamu ya kula imeondoka. Pale atakapoingia ukianza kutanguliza mashtaka, hamu ya nyumba imemwisha, bora ningechelewa kurudi. Na pale utakapokuwa ameamka ukampa haya, ushamchosha, hata kuondoka ataona tabu. Kadhalika wakati umemwekea chakula na ukaleta mashtaka, basi hapo hapo na hamu ya kula inamuondoka. Lingine ambalo linahitaji akina mama tulichunge, iyaka walfaraha, tahadhari sana kuwa na furaha hina iktiabihi, wakati yeye amehuzunika. Inawezekana mwenyewe amekuta ya kumkuta kwenye daladala, konda kamtusi, kazini kule kaambiwa mbona leo umechelewa, kumbe usafiri shida, kasemwa na bosi kama mtoto, lakini mtu mzima tu. Amerudi nyumbani baada ya kuwa wewe sasa ndio chanzo cha kumbadilisha mazingira, ukamzidisha ubovu, ukamzidisha matatizo, kichwa kikajaa, akaona sina sehemu ya kukimbilia. Tahadhari sana hali hiyo. Lakini wewe utakapokuwa amerudi na hali hiyo, ukiwa wewe umefurahishwa tu, humjui mwenzio ana huzuni gani, lakini wewe hilo cheko lake ndio usiseme na wenzio, manake hali hiyo itakuwa imemhuzunisha mumeo na haitotengeneza mapenzi kati yenu, bali itatengeneza kukuona kama we ni adui namba 2 au namba 3, ukiachia wale ambao walikutana nao katika daladala. Jambo lingine, fala taqa ainahu, macho ya baba haipasi yafike kwako, yatizame kwako, ala qabihi, yatizame jambo baya. Moja ya jambo baya ni uchafu. Mama hapasi kuwa mchafu, anakuwa msafi anapoenda shughulini tu. Bali akiwa nyumbani ndo awe msafi haswa. Akirudi baba, jicho lake kitu cha kwanza kinachotuka kwako ni kuona msafi unamelemeta. Hili ni katika jumla ya jambo ambalo litamvutia baba na litamfanya mate yaingie rohoni vizuri, yapite kwenye koo kwa raha, kwa sababu mkewe kakuona katika hali ya kuvutia. Lengine ambalo sisi tunahitajika kutambua akina mama, wala yashumanna minka illa rihin, na wala asinuse kwako wewe isipokuwa atyabi rihin, asinuse isipokuwa harufu nzuri kwako wewe. Mama, hebu jitengeneze vizuri wakati mama baba anarudi nyumbani. Moja ya kitu ambacho alkuhlu ahsanu alhasan, moja ya kitu ambacho cha kujipamba ni wanja. Mama, hebu piga wanja vizuri wakati baba anarudi nyumbani, akuone katika mvuto. Lakini wasabunu walmau, sabuni kadhalika na maji kuoga, ukawa umejisafisha mwenyewe, umeoga, saizi baba anarudi, atyabu tibi, ni manukato mazuri sana. Ukahakikisha kwamba baba anarudi nyumbani, ukajitengeneza vizuri kwa ajili ya mumeo. Ni katika jumla ya vitu ambavyo vinatengeneza mapenzi makubwa sana ya baba kwa wewe. Nimalizie kwa kusema na kuwaomba, swala la msingi ni kufanyia kazi kila kile ambacho tutakachokipokea cha kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie masikio yetu yasikilize mazuri na tuweze kuyafata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.